Sure ni nyingi, si kidogo.
Si unaona? Ah, si unaona wewe mwenyewe? Hata wewe si umeona?
Aya, hata mimi nijiongelee sasa, hata mimi nijiongelee.
That's how we can make you happy now. Ndio maana nasema mwanaume akuwe na pesa.
Aya, sasa ngoja mimi nijiongelee sasa. Kelly amesema yake.
Yes.
Mimi sipendi, kuna hii kitu ambayo sipendi kabisa mwanaume akitaka kusema. Ho, kama si mimi, kama sio wewe Manade.
Eti, yeah.
Ah, hiyo kama Kama amekusponsor ni nini wewe unaanza kulia?
Kama sio, toka, toka. Sasa unaona sasa ndio maana like sijaipenda to be that entitled.
Eti kama sio mimi maisha yako haiwezi songa.
Ehe. Sasa mimi Kenya iko ni
Ndio hivyo. Sasa hiyo ndio maana ikifika Wednesday pale tunaempower pia women.
Sasa
Yes.
So that's why we can wash out that mentality that you have like
kwa hiyo ndio nasema
Ni kweli.
kama sio mimi.
Ehe.
Ndio hiyo maana, ndio maana sisi tukapanga kipindi chetu pale ikifika siku ya Wednesday pale tunaempower this woman.
Ehe.
Huyu mwanaume asikuwa anasema kwamba kama si mimi Kelly hawezi endelea.
Na unajua what Hope is talking about imeland wanawake wengi to the hell in the name of marriage.
Ndio hiyo.
Ha?
Unaogopa kutoka.
Ameenda pale sababu amepata mtoto na huyu bwana na hana chochote.
Ndio hivyo.
Now you are married and you are a slave at the same time. That's why every Wednesday tunaambia mwanamke, your security is your money.
Ah, tafute pesa. Ndio hiyo.
Mind your financial status thoroughly.
Unajua pia kwamba kitu kingine Kelly nimeona huyu Kelly pia huyu Hope lazima pia unaona Wednesday ikifika pale tumweke class pale na tumpe matini ya kutosa, manake ni kama tukisoma zile huwa analalanga.
Thoroughly.
Ah ah. Bwana
Manake naona Kelly peke yake ndiye ako guided pale.
Ah, tulia, mimi nilikuwa nasema ni kwamba na mimi naweza furahia sana if tuseme nitakuwa married or whatever, I be having the bigger amount of money.
Yes.
Sijui kama unani, sipendi eti mwanaume atakuwa entitled eti upate pesa ambayo unanipea ni mingi kuliko ile yangu. Hapana, I should yangu hata Nilisema kama mimi mwenyewe sipendi mwanaume mwenye atasimama aseme kama sio mimi ungekuwa.
What did you say?
Huwezi.
Ndio maana nataka kusema mimi nataka nikuwe na pesa yangu ambayo pia ni mingi.
Nikukata kidogo pale.
Kelly alisema pesa ambayo ni ya kupewa anaweza itaka sana ikiwa kwa wingi. Na mimi ile yangu mimi ndio naweza itaka ikiwa kwa wingi than ya kupewa. Ndio wewe usikuje ukakuwa na ile akili ya hata huyu Hope nikikata ya allowance yake anaweza kataa kusurvive. I want you to say na respect me. I respect you back.
You can
I have my own money. I can survive without you.
With or without.
Ndio hiyo sasa nakwambia.
I can fly without you.
Sasa. You can be a good student in our WCW pale.
Yes.
Tunaweza kuempower vizuri pale.
I need that. I need that. I need to be a great woman.
Because Ndio hiyo. You must be guided.
Yes.
Sasa hufai kusema kwamba eti mimi na sipendi. Hapana. Kelly amesema vizuri pale. Ni vizuri akuwe na pesa yake.
Yes.
Na apewa pesa nyingine itakuwa tamu zaidi.
Nyingi zaidi. Yes.
Sasa ndio na pia nikasema ikifika Thursday pale nasema pia mwanaume kuwa na pesa mingi. Ndio mke wako akikwambia nipe 100,000.
Unampa.
Unapeana.
Unampa.
Bila stress.
Si eti yeye hana. Na ukumbuke kwamba wanaume wa sasa hivi pia wao hawataki mwanamke mwenye hana pesa.
Mwenye anaombaomba hadi pesa
Kabisa.
Pia hawataki.
Hawataki.
Hawataki hivyo.
Yes.
Na pia hawataki ambao wako na pesa mingi. Wanaogopa.
Okay, kumbuka pale imetimia saa 5 saa za Afrika ya Mashariki, dakika zimepita 8. Tunapumzika kidogo, tukirejea tuna mengi zaidi.